Jana hadi kama kuna kitu nashtuka ni Kindiki ametoa hawa watu wote wapi mazee, but achani hiyo part sio important. Sasa unasikia jana kumekuwa na event fulani pande za Embu, imekuwa ni event ya watu wa bodaboda, sijui amekuwa na launch nini, but achani hiyo part sio important. Juu hata event ilifika mahali ikaacha kukuwa ya watu wa bodaboda, event ikakuwa ya Gachagua. Na unasikia kulingana vile mimi naonaje, Gava ichukue tu siku moja ama wiki moja ama ituannounce mpaka lini, ituambie hizi miezi 3 hakuna kitu tunafanya, itakuwa tu ni kupiga Gachagua Gachagua Gachagua. Juu bana, mbona event ya bodaboda irudi ipinduke ikuwe ni ya Gachagua? Juu unasikia kuna huyu msee anaitwa Cecily Mbarire. Sasa Mbarire usikii, unajua kuna msee alikuwa hapo anabonga anaitwa Kiborek. Sasa Kiborek vile alibonga, huyo sijui ni MP wa huko Mogoti, achani hiyo part sio important. Vile alikuwa anabonga yeye aliingililia Justin Muturi pamoja na Gachagua. Then sasa usikii Mbogia huko hivyo watu wa Embu usikii sawa walikataa hiyo story, wako zile za hey, wakazusha mpaka MC ilibaki ameingilia kati. Sasa vile Mbarire alikuja, huyo ni gavana wao, akaanza kuwachapia, oh, lazima tukae pamoja na serikali ndio tusaidie, lazima tufanye hivi, ati mkiniona nikipiga picha na Kindiki kama nimesmile sio mimi nataka, ni vile lazima tupatiwe maendeleo. Then sasa Kindiki mwenyewe vile alikuja kubonga, Kindiki ako zile za ati Gachagua ati ana play populist politics, zile za ati yeye anataka kukuwa famous, yeye hataki kukuwa mtu anapiga mboka, na yeye ati Kindiki anasema ati hataki kufanya jobs ka hizo. So ujue sasa mahali penye ngori na kujia ni kama hii mbogi ilichuja Gachagua mboka, juu yeye alikuwa anafanya wasifanye mboka, mbona sasa siku hizi yeye amekuja akakuwa mboka yao? Juu unajua Gachagua kijana mdogo atakuwaje amekaa pande za Wamunyoro, alafu serikali wewe una imagine serikali like ukisikia gava inakukujia una imagine watu wenye au watu wako serious design gani? Like our discuss mtu mwingine wana discuss tu mtu mwenye ako jobless. Na pia ukiangalia vile Gachagua anakuwa targeted, hakuna vile hii inaweza kuwa ati hawa watu wote ati tu wako na ngori na Gachagua, ati wanaamkanga tu wanaenda kumpiga. Ukiangalia vizuri hii lazima ikuwe ni coordinated effort, ni ile effort ya leo tukienda kubonga tunasema 1 2 3 go, like hakuna kitu kingine tunasema, itakuwa ni Gachagua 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 Gachagua, hey, Gachagua yeye. Big up Dogo Charlie. Jana hadi kama kuna kitu nashtuka ni Kindiki ametoa hawa watu wote wapi mazee, but achani hiyo part sio important. Sasa unasikia jana kumekuwa na event fulani pande za Embu, imekuwa ni event ya watu wa bodaboda, sijui amekuwa na launch nini, but achani hiyo part sio important. Juu hata event ilifika mahali ikaacha kukuwa ya watu wa bodaboda, event ikakuwa ya Gachagua. Na unasikia kulingana vile mimi naonaje, Gava ichukue tu siku moja ama wiki moja ama ituannounce mpaka lini, ituambie hizi miezi 3 hakuna kitu tunafanya, itakuwa tu ni kupiga Gachagua Gachagua Gachagua. Juu bana, mbona event ya bodaboda irudi ipinduke ikuwe ni ya Gachagua? Juu unasikia kuna huyu msee anaitwa Cecily Mbarire. Sasa Mbarire usikii, unajua kuna msee alikuwa hapo anabonga anaitwa Kiborek. Sasa Kiborek vile alibonga, huyo sijui ni MP wa huko Mogoti, achani hiyo part sio important. Vile alikuwa anabonga yeye aliingililia Justin Muturi pamoja na Gachagua. Then sasa usikii Mbogia huko hivyo watu wa Embu usikii sawa walikataa hiyo story, wako zile za hey, wakazusha mpaka MC ilibaki ameingilia kati. Sasa vile Mbarire